Shule unaona nyuma inaitwa shule ya sekondari ya Chahuwa. Shule hii ni moja ya shule mpya ambazo tumezijenga katika kukabiliana na changamoto kubwa ya wingi wa wanafunzi katika shule ya sekondari ya Chalinze. Kama unavyoona, shule hii imeanza kujengwa miezi mitatu iliyopita na leo iko katika hatua hii ya mwisho kabisa ikiwa imekamilisha madarasa matano na choo kwa ajili ya kutumiwa na vijana. Ujenzi unaendelea na matarajio ya baadaye ni kufika sehemu ya kujenga hata hostels ambazo wanafunzi wetu wataishi katika shule hii ili tuendelee kuangalia na kuboresha, kuweka sawa ubora wa elimu yetu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kama mbunge nawashukuru sana hasa waliosimamia ujenzi huu, hasa ukizungumzia kwa mfano mwenyekiti wetu wa kitongoji hiki cha Chahuwa ambaye hakulala usiku na mchana kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri, lakini kwa pekee kabisa Mheshimiwa Diwani ambaye kwa pamoja tumelipigania sana jambo hili, sababu shule hii yetu ya Chalinze baada ya kuwa imejaa, una sehemu pekee ambayo ungeweza kuwaleta wanafunzi wengine ni eneo hili la Chahuwa, na tunashukuru serikali hasa ya kijiji au kitongoji kwa kuamua kutenga eneo hili. Lakini kwa kipekee kabisa nimshukuru sana msimamizi wa ujenzi huu Mwalimu Kaabi ambaye yeye ni mwalimu mkuu wa shule mama ya Chalinze ambaye alitenga muda wake kuhakikisha kwamba shule hii inakamilika mpaka sasa. Pamoja na kwamba bado tuna madarasa matatu ambayo tunatakiwa tuyajenge, lakini kwa kweli kazi nzuri imekwisha fanyika, na mimi kwa kipekee kabisa nimshukuru Mwalimu Kaabi pamoja na Mwalimu Mtamalike kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kusimamia shule hii mpaka imefika hapa ilikofika, na kwamba sasa tuko tayari, tunasema kwamba itakapofika tarehe 17 tutakuwa tumekamilisha kila kitu na vijana wetu waweze kuingia kama ili janga la corona litakuwa limekwisha au kwamba litakuwa limefika sehemu nzuri kwamba tunaweza tukaendelea na shughuli zetu za ujenzi wa taifa. Asante.